Ebana, kazi yetu aga ni ile ile tu, kuweza kukusogezea ule mchanganyiko wa stori zote kali ambazo zina benki noma noma hapa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Sasa kama wewe ni mgeni utabonyeza maandishi hapo chini ni mekundu yameandikwa subscribe, ukishabonyeza utaona yabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa colorless, na hiyo itakwambia kwamba tayari ushakuwa mwanafamilia yetu. Sasa kibongo bongo this time around mastori ni mengi ambayo inabidi ni unlock kupitia katika platform hii, lakini kikubwa ambacho inabidi nianze nacho this time around, kuna vitu vingi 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 sana ambavyo inabidi nikusanue navyo. Kabla hatujaenda mbali, inabidi ufahamu kabisa kwamba mapema hii leo ilikuwa ni happy birthday ya mtu mzima TANASHA Donna, lakini pia ilikuwa ni happy birthday ya mtu mzima MAMA DANGOTE, Mama Diamond Platnumz ambayo tunafahamu kama MAMA DANGOTE au Sandra Sami kwa majina ambayo alipewa na wazazi. Sasa nataka nikufikishe kwenye posti ambazo ameziposti watu wote hao wawili, lakini kabla sijakufikisha kwenye posti ambayo ameiposti mtu mzima TANASHA Donna all the way from 254 Kenya na MAMA DANGOTE all the way from 255 Tanzania. Inabidi ni kusogeze kwanza, ni kukumbushe I mean kwamba miaka miwili iliyopita MAMA DANGOTE pamoja na mtu mzima Diamond Platnumz, lakini pamoja na mtu mzima Tanasha waliweza kufanya kitu ambacho kilikuwa kinafahamika kama 707, yani ilikuwa ni party ambayo iliwajumuisha wote kwa pamoja wawili, MAMA DANGOTE pamoja na TANASHA Donna, na wakaweza kufanya bonge la party, happy birthday party ambayo iliweza kubang bang kinoma noma, na ni moja kati ya mastori ya kwenda au mastori ya kukumbukwa hapa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania. Miaka miwili iliyopita ilikuwa ni tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 2019 iliweza kufanyika bonge la party, ilikuwa ni party la kukata na shoka. Lakini this time around tunafahamu kabisa baby mama huyo ambaye ni TANASHA Donna this time around ameangusha au amechili kule 254 Kenya, lakini na Diamond Platnumz anaendelea na mbigidi mbishe zake. This time around hana time tena na mtoto huyo, lakini ameback kama baby mama wake na wanafanya co-parenting huko akiwa anamlea mtoto wao ambaye Nasibu Jayala. Sasa TANASHA Donna kupitia katika ukurasa wake wa Instagram mapema hii leo hajaweza kujiposti kwamba ni happy birthday yake ndio that, kwa sababu watu wote wanajua kwamba birthday ya Tanasha huwaga ni siku ya tarehe 7 mwezi wa 7. Sasa Tanasha ameandika kwamba 26, akasema thank you for all birthday wishes so far, you make my heart so warm. Anasema nawashukuruni sana kwa wishes zenu zote ambazo mmenitumia, yani zimenifanya niwe wa moto, yani zimefanya mwili wangu uwe wa moto. Afu kamtagi mtu ambaye anafahamika kama Nywele Nzuri by Jazz. Mpaka nazama mitamboni zaidi ya watu 910 walikuwa wameweka comment kwenye ukurasa wa Tanasha, lakini nitaweza nikusogeze na comment chache tu ambazo zimeweza kudondoka kupita katika ukurasa huo. Mtu ambaye anafahamika kama Mobeto to the top kaweka emoji za love, lakini Sharon Mwang kasema happy birthday love, welcome to 26, akawa ameweka emoji ya love. TANASHA Donna kamtag Sharon Mwang kasema feeling old, afu akawa ameweka emoji ya love, lakini huyu mwingine kasema birthday blessings baby, kaweka emoji ya love pia. TANASHA Donna album kasema happy birthday our queen. Mr Sound Morogoro kaweka emoji ya fire, Eddie Unche kaweka emoji ya fire pia, Plini kaweka emoji ya fire, Stella Official kaweka emoji ya fire, Johnny Lunguya kaweka emoji ya fire. Hizo ndo baadhi ya comment ambazo zimeweza kudondoka kupitia katika ukurasa wa mtu mzima, ambazo zimeweza kuruka kupitia katika ukurasa wa mtu mzima TANASHA Donna mapema hii leo. Sasa kama ambavyo nilikuahidi this time around kwamba itabidi niweze kukusogeza na kile kitu ambacho ameweza kukiposti mtu mzima MAMA DANGOTE kupitia katika ukurasa wake wa Instagram. MAMA DANGOTE mapema hii leo hajapost chochote, lakini Diamond Platnumz kaposti picha ambayo inamuonyesha pamoja na mama yake, lakini baada ya kuwa ameposti picha ambayo inamuonyesha pamoja na mama yake na inaonekana ni picha ya zamani, kasema, kaandika, kasindikiza na caption ambayo inasomeka hivi: words can't express how much I love you mom, thank you for the life, thank you for me. Afu akawa ameweka emoji ya love, afu akawa ametag MAMA DANGOTE. Mpaka nazama mitamboni zaidi ya watu 3459 walikuwa wameweka comment kwenye mtandao wa Instagram, lakini ya Mlavalava akasema happy birthday bi mkubwa. Diamond Killer TZ kasema mama Nasibu mweusi wa weusi 360 kasema more life bi mkubwa, lakini Worldwide kasema happy birthday, lakini Nasibu Junior kasema happy birthday grandma.
Huyu mwingine Wizdop OG kaweka emoji za fire, Bini Platnumz kaweka emoji za fire pia. Huyu mwingine Pecon Lab Off kaweka emoji za love. Lakini comment tofauti tofauti zimezidi kudondoka hapa kwenye ukurasa wa mtu mzima mama, I mean wa mtu mzima Diamond Platnumz Kengsoze Chibudi Chibudengo. Kuna vitu vingi ambavyo vina trend this time around, inabidi nikusanue navyo, lakini kikubwa ambacho inabidi nikusanue nacho ni kwamba muda huu kuna wasanii watatu ambao wanafanya poa na wamekuja kuchangamsha game la muziki wa Bongo Flava. Yani ni kwamba ule Diamond Platnumz na Alikiba tayari ushaisha. Sasa hivi kuna Harmonize, Team Konde Gang, lakini kuna Team Kings Music, lakini hivyo hivyo inabidi ufahamu kwamba kuna Team WCB Wasafi. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba watu wote hawa wameweza kuachia ngoma zao ambazo zinazidi kubang bang kinoma noma, lakini stori safi kutoka kwa mtu mzima Diamond Platnumz anazidi kuwaongozea kwenye digital platform na anazungumzia kama Boomplay. Ukiangalia Boomplay, ngoma ya kwanza this time around ni Kamata, lakini ngoma ya pili ni Nimekuzoea ya Nandy, lakini namba tatu ni Ndombolo ya Abdukiba, Kaituga, Alikiba pamoja na mtu mzima Tommy Flavour, lakini Nyumba Ndogo ya Zuchu inashika namba 4 katika mtandao wa Boomplay this time around. Inabidi ufahamu kabisa kwamba kwenye Apple Music Diamond Platnumz anazidi kukimbiza, ambapo amekaa namba 1, namba 2 imekaa Ndombolo ya Kings Music, lakini Bena Lilod, ngoma ambayo ameshirikishwa Diamond Platnumz na Mr Flavour, lakini ametupiwa mtu mzima Fally Ipupa all the way from Congo, ameweza kutupiwa katika ngoma hii ambayo inafahamika kama Bena Reloaded. Lakini Salute ya Alikiba imeshika namba 4, namba 5 ngoma ya ambayo inafahamika kama Yaba Baruk, ambayo ameshirikishwa Burna Boy pia imeweza kufanya vizuri kwa sababu imeshika namba 5, yes. Lakini namba 6 Bad Habits ya Ed Sheeran imeweza kushika namba 6. Namba 7 You Right, ngoma ya Doja Cat na The Weeknd. Lakini namba ngapi? Namba 7, namba 8 imeshika ngoma ya Peaches ya Justin Bieber, lakini ngoma ya Juggernaut ya Tyler na The Creator imeshika namba 10. Bana, hizo ndio ngoma ambazo zinafanya poa kwenye Apple Music, lakini wote tunafahamu kabisa kwamba this time around kuna vitu ambavyo vinasubiriwa kwa hamu. Moja kati ya kitu ambacho kinasubiriwa kwa hamu ni album ambayo Diamond Platnumz yupo anaiandaa nchini Marekani, lakini pia tunafahamu kabisa Harmonize kuna albamu yake ambayo inafahamika kama High School. Tunaisubiria kwa hamu this time around, huenda ikadondoka kwenye masikio ya Watanzania. Let us well and see, tuone kitu gani ambacho kita happen. Mimi nategemea na maoni yako, utaweza kunidropshia maoni yako kwenye comment section, lakini kulike, share na kusubscribe. Utakuwa moja kati ya wanyama wakali ambao wameweza kutisha kinoma noma. Kumbuka, ukishabonyeza maandishi hapo chini ni mekundu, yatabadilika rangi, yatakuwa colorless na itakwambia kwamba tayari ushajiunga na familia ya media, na zile infotainment zote kale ambazo zinafanya poa, utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuweza kuzi access. Boom shakalaka.